Shalba TV, furaha yako ndio. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ndugu mtazamaji wa Shalba OnlineTV, kwa mara nyingine tena katika kipindi chako pendwa cha Ladha ya Ndoa, katika kuelezea faslul awwal fi huquqi zawjati ala zawji, katika kuelezea haki ya mke juu ya mume. Kipindi kilichopita tuliishia katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, ayyuma rajulin tazawwaja imra'atan ala maqala min mahari au kathura wa laysa fi nafsihi an yuaddiya laha haqqaha khada'aha famata wa lam yuaddi ilaiha haqqaha laqiya Allahu yawma alqiyamati wa huwa zani, kwamba mwanamume yeyote atakayemuoa mwanamke kwa mahari nyingi au chache, na yeye akadhamiria kuto kumlipa deni hilo la mahari lililobaki, famata, akafa yule mwanamume bila ya kulipa deni hilo, laqiya Allahu yawma alqiyamati wa huwa zani, atamkuta Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama akihesabiwa hali ya kuwa ni mzinifu. Hii ndiyo hadithi ya mwisho katika kipindi chetu kilichopita katika kupambanua haki ya mke juu ya mume. Na leo tunaingia katika kuelezea tabia. Miongoni mwa tabia za wanandoa, wanandoa wanatakiwa wawe na tabia. Ni katika upambanuzi huu ambao kila mwanamke aliye kwenye ndoa, kila mwanamume aliye kwenye ndoa anatakiwa alielewe hili. Tabia ni kitu muhimu sana, kuwa na tabia nzuri. Inawezekana sisi tukawa ni watu ambao tuna tabia labda za kurithi au tabia za kuiga au tabia zenyewe tu unakurupuka tu unajikuta na kitabia cha ajabu ajabu. Katika ndoa tunachofundishwa sisi kwamba mwanamke yeyote atakayekuja katika ndoa hali ya kuwa ana tabia mbovu, wewe mume usikurupuke sana kumpiga, usikurupukie sana kumpa talaka ikiwa utamkuta mkeo ana tabia mbaya mbaya zile ambazo wewe huzipendi, kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo vinakuja kama mtihani, na ni jukumu la kila mwanadamu kukabiliana na mtihani pale anapoukumba mtihani au mtihani unapomkumba yeye. Na miongoni mwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, katika hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ambayo hadithi imepokewa na Tirmidhi na Al-Hakim, Mtume anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inna min akmalil mu'minina imanan ahsanuhumul khulqa, kwamba hakika ukamilifu wa muumini, ukamilifu wa imani ya muumini ni tabia njema. Yani wewe muumini, nenda utakakokwenda, swali utakavyoswali, toa sadaka, funga Ramadhani, funga suna, nenda kahiji, toa mali zako zote sadaka. Mtume anasema ukamilifu wa imani ya muumini ni tabia nzuri. Hivyo kuwa na tabia nzuri ni kitu muhimu sana ambacho kila mtu katika Waislamu wanatakiwa wakiweke akilini na wakifanyie kazi. Waelewe ya kuwa imani ya muumini inakamilika kwa kuwa na tabia nzuri. Na ikiwa wewe utakuwa na tabia nzuri, elewa ya kuwa bado imani yako ni pungufu, kwa sababu ukamilifu wa imani ya muumini ni tabia njema. Na miongoni mwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuelezea haki ya mke juu ya mume, tupo katika kipengele cha kuelezea tabia, kwa sababu kuna wengi miongoni mwa wanawake wana tabia mbaya na kadhalika wapo wanaume wenye kuwa na tabia mbaya. Sasa katika haki hii ya mke kwa mume kuhusiana na tabia, wewe mme utaishi vipi na mkeo ndani hali ya kuwa tabia yake ni mbovu? Katika kipindi hichi utajifunza mbinu nyingi ya kuishi na mkeo pamoja na kuwa na tabia mbaya na ukapata kufaulu zaidi, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Mtume anasema mbora wenu ni mbora wenu kwa ahali zake, yani familia yake, yani watu wa nyumbani kwake, na mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mbora wenu kwa ahali zangu. Warawahu Ibn Hibban wa qala alayhi salatu wassalam, khairukum khairu linisaihi wa ana khairu linisai, kwamba mbora wenu ni yule mbora kwa wake zake na mimi ni mbora wenu kwa wake zangu. Yani ubora wa mtu ili awe mbora, awe mbora kwa wake zake.
Kama alivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi, kuwa yeye Mtume ni mbora kwetu sisi kwa ubora wa familia yake, kwa maana kwamba ubora wake kwetu sisi ni yeye ni mbora kwetu sisi, pia ni mbora katika familia yake. Na wewe unatakiwa uwe mbora kwa familia yako, kwa maana ya kuitunza familia yako katika mazingira yaliyokuwa mazuri, familia yako isipate dhiki, familia yako isiingie katika misukosuko na mitihani. Wewe ndio unatakiwa uwe mlinzi wa kuilinda familia yako. Lakini katika masala ya tabia unatakiwa pia uangalie, kuna baadhi ya mambo ambayo ni muhimu sana wewe mume mwenye nyumba kupata kuyatekeleza kwa mkeo, kwa sababu ni miongoni mwa haki ambazo mkeo anatakiwa kuzipata. Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man sabara ala su'i khulqi imraatihi a'tahu Allahu min ajri ma a'ta Ayyub alayhi salam ala balaihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, mwanamume yeyote atakayesubiri kwa tabia mbovu ya mkewe, kwa tabia mbaya ya mkewe, akasubiri, atahu Allahu min ajri, Allah atampa ujira ma ata Ayuba alayhi salam, kama alivyompa Nabii Ayubu juu lake rehma na amani, ala balaihi, kutokana na mabalaa yake au juu ya mabalaa yake. Nabii Ayubu alayhi salam alipata mitihani. Miongoni mwa vitu ambavyo vilimkumba Nabii Ayubu, ambavyo kupotelewa na mali zake zote, watoto wote wakafa kutokana na mitihani, akaumwa. Nabii Ayubu akaishi katika mazingira ya dhiki sana. Sasa wewe mwanamme ukistahamili kwa tabia mbaya ya mkeo, bila ya shaka Allah atakupa ujira kama alivyompa Ayuba alayhi salam. Kadhalika na wanawake. Kwa hiyo tunatakiwa wanamme waelewe miongoni mwa haki ya mke kwa mume. Wewe mke, wewe mume ukimwona mkeo ana tabia za ajabu ajabu, mvumilie, mpe nasaha, usikurupuke kumpiga na kumfukuza nyumbani. Mpe nasaha, ataelewa. Kila mtu anao moyo na kila mtu anayo mapungufu. Jambo muhimu sana ni kuvumiliana katika mapungufu. Katika mada hii fupi ya ladha ya ndoa, kipindi chako pendwa, tustopie hapa katika hadithi hii. Kipindi kijacho tutaelezea namna gani masahaba walivyokuwa wanaishi na wake zao. Masahaba walikuwa wanaishi vipi na wake zao katika kuwatekelezea haki zao. Ni jambo ambalo unatakiwa ujifunze sana, na wewe mwanamme upate kuyafanyia kazi, kuishi na mkeo kwa wema. Endelea kuwa nasi Shalba OnlineTV, jiunge nasi katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter, YouTube kwa jina hilo hilo moja, Shalba OnlineTV. Sisi tupo kwa ajili yako na furaha yako ndio fahari yetu. Endelea kuwa nasi, mengi mazuri utayapata katika kujiunga nasi, utafaidi mengi zaidi. Wallahu aalam. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Shalba TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.